Wakaanza kushangilia. Imefika wakati ambayo kwa macho ya nyama tumeonekana tumevaa, lakini matendo tuliyonayo mbele ya Mungu tumeonekana tuko uchi. Kumbe kusudi Mungu atuvike, kusudi kiu ya pombe, washerati na kadhalika iweze kutoka ndani yetu, inatakiwa tujinyenyekeze, tumrudie Bwana, ndipo tutaona baraka za Bwana maishani mwetu. Ndivyo tulivyoanza Jumatano. Ni vitabu vingi, vingine na viacha kwa kukomboa muda. Mmenielewa makutano? Ijumaa tukapokea kichwa cha somo kinachosema hivi: baraka ya kumtumikia Mungu na utii. Haleluya. Tulikuwa naenda na vichwa viwili viwili kutokana na nini? Na siku. Bwana Yesu asifiwe. Ila nikasema siwezi nikalaumu mpaka kesho, hapana. Hii ni neema Mungu aliachilia hapa ya mimi kuja kutumika hapa. Hata hizi siku 5 nazihesabu kama ni siku 50, sababu ni Mungu ameruhusu nije nifanye kazi yake hapa. Amen. Ndio maana tukawa tumeenda na vichwa viwili vya somo: baraka ya kumtumikia Mungu na utii. Amen. Nikaleta ushuhuda wangu, nieleze kwa kifupi baraka ya kumtumikia Mungu. Wakati nimeenda ndani ya nchi ya South Africa, maeneo fulani, kwenda kumtumikia Mungu ndani ya ile nchi, passport yangu ilipotea, wezi waliiba. Baada ya kuiba, wakaichukua wakaitupa kwenye kisima cha maji muda wa siku 5. Lakini kwa kuwa nilienda kumtumikia Mungu, passport yangu haikuroana wala haikuroa, ilitoka nzima. Nikawa naambia watu wa Mungu habari ya Danieli kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza kuendelea. Wakati Danieli ametupwa kwenye tundu la simba, Mungu alimlinda sababu ya utumishi aliyokuwa anamtumikia nani? Mungu. Kaambia watu wa Mungu na wataokolewa. Fanyeni kazi ya Bwana, hapana kuwasikiliza watu. Mungu akisema na wale leta mbuzi, baba yetu mchungaji anywe supu ya utumbo ya mbuzi, leta, hapana kujizuia. Leta samaki, dagaa, chochote leta. Sababu baadhi ya makanisa wamekuwa nakatisha wengine tamaa. Fulani akifanya hivi anataka cheo. Fulani ile ni pepo, uikemee kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kwenye kumtumikia Mungu kuna baraka zake. Kaambia watu wa Mungu, kwenye kumtumikia Mungu kwa hali nilionayo, niliyekuwa navaa nguo ambazo hazieleweki, habari ya mwana mpotevu aliyevikwa na baba yake, na mimi baba amenivika nguo hii. Mtu wa Mungu, sijui kama hiki kitenge kinauza ngapi. Ndugu zangu wa hapa wamenunua kitenge na wamenishonea, na mimi nikasema sivae kola kichungaji leo, navaa hii ambayo Yesu amenivika kwenye utumishi wake hapa. Amen. Kwa hiyo nimevikwa na Yesu baraka ya nini?